Haleluya. Majina ni Pius Musyoka, Gospel Cleaner. Na wasalimu yote nyote kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Leo nataka tusome Genesis fungu ni la 9 mstari wa 20 hadi 24. Nitasoma. After the flood, Noah began to cultivate the ground and he planted the vineyard. One day he drank some wine he had made, and they began to drink and lie naked inside his tent. Ham, the father of Canaan, saw that his father was naked, and went outside and told his brother. Then Shem and Japheth took a robe, hid it over their shoulder, and backed into the tent to cover their father. As they did this, they looked the other way so they would not see him naked. When Noah woke up from his stupor, he learned what Ham, his youngest son, had done. Then he cursed Canaan, the son of Ham. Asanteni. Nataka tufafanue hii mstari venye inasema kwa wewe mama, baba na wewe ndugu popote huko. Wazazi wengi wameshalaani watoto wao na hawajawalaani wakijua, wengi hawajui na wengine hujua wameshalaani watoto wao. Sasa umekasirika, nini unaongea kwa watoto wako? Wakati umekasirika, ni matamshi gani unatoa kwa mtoto wako? Ile siku umekosana mtoto wako, nini unatamka kwake? Nini unamtamkia? Mama, hii sana sana iko na mama, sababu mama ndio wanaikana watoto wao sana. Mama, sababu umekasirika, nini unatamkia mtoto wako? Utasikia mama amefunza mtoto mzuri, anaona ashikanishi, amekasirika. We ni mjinga, utaishi kuwa mjinga miaka yote. Hiyo imeingia. Huyo mtoto ataishi kuwa mjinga. Kwa sababu neno litatuambia mama amepatiwa hukumu, amepatiwa jukumu, yani amepatiwa sheria. Ama mama ako na nguvu ya kulaani mtoto. Mama ako na nguvu ya kutamka baraka kwa mtoto. Baba ako na nguvu ya kulaani mtoto. Baba ako na nguvu ya kulaani mtoto. Sasa wakati wote umekosana mtoto wako, jaribu sana chenye utatoa kwa mdomo wako kisiwe ni laana. Jaribu sana, kwa sababu tunapokasirika huongea machungu kwa watoto wetu, huwaongelea, utamukia vitu vingumu sana. Wengine hata wanaambiwa enda huwezi oleka, sasa kazi yako ni kulala tu, utakaa kwa nyumba ya nani na ufanye kazi. Jaribu tutamka mazuri kwa mtoto wako, mtamkia baraka. Hii mambo ya kuhukumu watoto, hii mambo ya kutamka mambo maovu. Wamama wengine midomo yao ni ya matusi. Jaribu tu, chochote utatoa kwa mdomo yako kiwe chema. Baba, umeenda umelewa, unavuruga kila mtu, unawaambia waende nyinyi, nyote mnakaa mama yenu tu. Endeni huko mkakufia huko. Huyo mtoto sawa umewaambia nini baba? Tamka chema, maadili yako iwe mema. Na inasemekana siku neno inatuambia kwamba kanisa huanzia nyumbani. Kanisa huanzia kwa nyumba. Wakati wewe ni mlevi, unatamka matusi mbele watoto, unaongea chenye chochote kinatoka mdomo mbele watoto, hao watoto watakuwa wakijua aje? Watalefuka wakijua tu kama uko na vijana, mama ni wa kutukana na watoto. Watoto ni wa kutukanwa. Mama, matusi, mzee hata si, ficha ficha zingine, hata watoto wajue baba ni wa kuheshimiwa. Sisemi kwamba ni kwa sababu niko na mwanaume, lakini kuna vitu zingine zinafanya watoto tupoteze watoto wetu. Watoto wanapotea kwa zile njia wanaona wazazi wakiishi. Watoto wanapotea kwa sababu ya ile matamshi unawatamkia. Mamangu, una mtoto kutukana yeye sio shida, kwa sababu mamake ni wa kutukana ama babake ni wa kutukana. Yeye matusi kwake haoni kama ni kosa, kwa sababu hiyo kwao iko. Baba, mama, vitu zingine ukifanya, heshimu kwanza watoto.
Fanya vitu zako huko bedroom na mama huko. Tukaneneni huko. Pigananeni huko, lakini mbele watoto tuache. Leo sikuwa hapo. Leo nilikuwa kwa maneno tunatamkia watoto wetu. Pia we ndugu, sister, mahali popote huko, kaka, mahali popote huko, wewe kuongeleshana mamako ama babako sio shida. Kurushiana maneno sio shida. Jua mama ama baba hana ya kupoteza. Akikulaani wewe ndio utateseka. Mama ameshakulea na ameshakuzaa na kukulea. Baba ameshakukuzaa na kukulea. Lakini akikulaani wewe ndio utateseka, yeye hateseki. Wewe ukiongelesha huwezi nyamaza. Unabishana mamako kama ni mtoto wako. Unarushiana na babako kama ni mtoto wako. Akikulaani wewe ndio utateseka. Yeye huwezi mlaani. Na ukipiga babako ama mamako, laana ujue imeingia. Yeye hakuna mahali atateseka. Wewe ndio utaumia na watoto wako. Jaribu sana. Ukikosana mama ama baba, jipe wakati kwanza, jitoe. Enda akitulia, tafuta tu njia ya kuya kumwongelesha. Msameane. Tafuta njia saa umekosana baba ama mama ya kumwongelesha msikizane. Na kama hata babako na mamako hana mguu ama hana jicho, hajielewi, huyo ni babako. Awe mama wa kambo ama baba wa kambo, huyo ni babako. Muheshimu. Hata kama hana kazi, hata kama hakuna chochote usaidizi anawapatia, ni babako. Huwezi rekebisha babako. Na huwezi pata baba mwingine ama mama mwingine. Lakini baba anaweza zaa mtoto mwingine. Mama anaweza zaa mtoto mwingine. Lakini wewe huwezi zaa baba mwingine ama mama mwingine. Waheshimu, walinde. Kaa na wazazi wako mzuri. Neno ninawaambia, heshimu baba na mama, masiku zako ziongezeke. Kaa vyema na wazazi wako. Hata kama hakuna chochote wako nacho, huenda Mungu atakubariki kwa sababu ile maisha ama ile tabia uliishi na watoto wako, ama ile maisha uliishi na babako ama mamako. Tii wazazi wako, waheshimu. Na mama, baba, ukitamka kitu, kwanza kipime, ni laana ama ni baraka kwa watoto wangu. Leo sina mengi, nafika hapo. Asanteni.